Mgunda apewa siku 180. Wakati mchakato wa kumpata kocha mkuu wa Simba ukiendelea, imebainika kwamba Juma Mgunda amekabidhiwa kikosi hicho kwa miezi 6 sawa na siku 180. Septemba 7 mwaka huu, Mgunda alitangazwa kuwa kaimu kocha mkuu wa Simba akichukua mikoba ya Zoran Maki, raia wa Serbia. Tayari Mgunda ameongoza Simba katika mechi mbili ambazo zote ameshinda, akianza kuifunga Nyasa Big Bullet kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, kisha jana akashinda dhidi ya Tanzania Prisons katika Ligi Kuu Bara. Taarifa kutoka ndani ya Simba zimebainisha kwamba, na nukuu, kwa sasa kikosi kitakuwa chini ya Mgunda kwa kipindi cha takribani miezi 6, huku mchakato wa kumsaka kocha mkuu ukiendelea, lakini kuna uwezekano akaendelea na timu moja kwa moja endapo viongozi wataridhika naye baada ya kufikia malengo yaliyopo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amezungumzia mchakato wa kumsaka kocha mkuu wa kikosi hicho akisema, na nukuu, kwa sasa zoezi limesimama kidogo na linatarajiwa kuendelea mara baada ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Nyasa Big Bullet tutakaocheza Jumapili. Prison 0 Simba 1. Mabingwa mara 22 wa Ligi Kuu Tanzania Simba wamekuwa wakipata wakati mgumu sana wanapocheza nyumbani kwa Tanzania Prison. Rekodi zinaonyesha katika michezo 11 za Ligi Kuu Bara tangu msimu wa mwaka 2012-2013 hadi 2022-23, Simba imeshinda mechi 3, imepoteza 3 na sare 5. Jana Simba ikicheza uwanja Sokoine jijini Mbeya dhidi ya Tanzania Prison iliibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Jonas Mkude dakika ya 85 akimalizia pasi ya Kibu Denis. Ushindi huo umeifanya Simba kuikaba koo Yanga kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara, zote zikiwa na pointi 10. Yanga inaongoza kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Prison jana walimaliza pungufu baada ya Jamali Masenga kutolewa uwanjani kwa kuonyeshwa kadi mbili za njano zilizoambatana na nyekundu dakika chache kabla ya mechi kumalizika.
Namwona Aishi Salum Manula. Manula.
Simba ikiwa chini ya Mgunda imevunja rekodi mbovu ya kutopata ushindi uwanjani hapo dhidi ya Tanzania Prison tangu mara ya mwisho iliposhinda Mei 5 mwaka 2019 kwa bao la Emmanuel Okwi. Rekodi zinaonyesha tangu mwaka 2012-13 timu hizo zimecheza Sokoine mechi 10, huku moja ikichezwa uwanja Nelson Mandela uliopo Sumbawanga mkoani Rukwa Oktoba 22 mwaka 2020, ambapo Prison ilishinda 1-0 kwa bao la Samson Mbangula.